Ni baina ya watu wangapi? Wenye akili timamu. Bwana asifiwe. Na Biblia ikasema waishi nao kwa nini? Na hivyo ukishindwa kuishi naye, maana yake wewe una nini? Imekaa sawa sawa. Miongoni mwa watu wanaoaminika kama mashemasi lazima awe mume wa mke mungapi?
Swali langu la pili, nitarudi pale mwanzo kabisa uliposema kwamba wajaribiwe kwanza ndipo itende kazi ya nini? Ya ushemasi. Sasa hebu tueleweshe tu pasta, kwa sababu tunapoona tunachagua tu mashemasi lakini wanaingizwa kazini mara hiyo hiyo. Sasa tutawajaribuje na wakati tayari wameshaingizwa kwenye kazi?
Pamoja unaweza ukakaa na shemasi kama Gamaliel. Unakuwa yani unaanza kutembea na mtu katika kumzoesha majukumu, lakini si shemasi. Si umenielewa vizuri? Unaanza kumfundisha taratibu, unaanza kumweka katika maeneo ambayo unapaswa kumwamini. Shemasi ni mtoa huduma na ni msimamizi wa mali za nini? Pale ambapo huduma inafanyika, basi inafanywa kulingana na jinsi ambavyo imepangwa. Kuna vitu ambavyo havipaswi kushikwa na mtu ambaye sio shemasi. Mfano kwenye meza ya Bwana wanaohusika ni mashemasi na wazee wa makanisa. Kwenye swala la sadaka na vitu vingine, vile vitu vya kihuduma vinabaki kusimama hivyo kama jukumu lao. Ndio maana hapo tunasomea majukumu. Lakini tunapokuja kwenye swala la usafi wa kanisa, kufanya usafi ndani ya kanisa, hapo sio wao, wanafanya waumini waliopangwa.
Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu.
Unafanyaje?
Mstari wa 10, hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana nini? Hawana nini? Hawana lawama. Kwa hiyo kama yupo kijana aidha wa kiume ama wa kike, watu wameshuhudia ya kwamba mwenendo wake ni mzuri, hana lawama, aweza kuingizwa katika utendaji kwa sababu tu ameshuhudiwa na tayari amejaribiwa. Lakini moja ya mambo ya kuzingatia, asiwe mtu wa kauli ngapi? Mbili. Maana yake ni nini? Maana yake mdomo wako uwe na zipu. Bwana asifiwe. Kwani ni miongoni mwa watu ambao watasimama kwa ajili ya kumwakilisha Mungu pale wanapokutana na watu kuzungumza nao habari ya maisha ya Ukristo, na hii mambo yake yaweze kuwa wazi kwako mpaka huyu ambaye amechaguliwa ama ameteuliwa kuwa shemasi aaminiwe ya kwamba ni mtunza siri. Kwani imebainika ya kwamba miongoni mwa mashemasi leo hawana nini? Hawana siri, na hivyo hata watu wanaogopa kuwaeleza mambo magumu walio nayo katika familia zao, na matokeo yake mtu ananyamaza nalo tu. Kwa nini? Anaogopa endapo ataongea na huyu, si ajabu akalisikia mtaa wa pili, na atakapolisikia atajisikia vibaya. Kumbe hawa wamechaguliwa ili waweze kumsaidia mchungaji katika kuendelea kutafuta uaminifu kwa watu ambao wanapokuwa wanapitia changamoto, ni nani anapaswa kuelezwa ili waombe pamoja naye, kwani ni miongoni mwa watu wanaoaminika na watu ambao wanaweza wakaendelea kuwategemeza wengine ili kusudi tu mwili wa Kristo uweze kufanya nini? Kujengwa. Lakini leo hii mzigo mkubwa anaelemewa mchungaji wa nini? Wa mtaa. Maana hata tukiwatafuta wazee wa kanisa hawatunzi siri, si ndio hivyo? Hamjanielewa bado. Ukiwatafuta wana baraza la kanisa hawana nini?
Na miongoni mwa wajumbe wa baraza la kanisa mmojawapo ni huyu shemasi mkuu anayewakilisha mashemasi wote. Sasa cha ajabu, tunazungumza, tunaweka mambo, lakini si ajabu yakaanza kusikika nje ya baraza. Tunajiuliza ni nani ameyapeleka?
Haimarishi.
Na hivyo washiriki wanaposikia habari hizi wanaogopa hata kuwaeleza, hata kama watatembelewa na mashemasi. Pamoja na kwamba ni moja ya jukumu ambalo shemasi anatakiwa kwenda na kuongea na huyu mtu, lakini kwa kuwa yeye ni mtu wa kauli mbili, wala hawezi kutunza siri, watu hawasemi mambo yao. Na hivyo mwisho wa yote, lawama na malaumu yanazidi kuwapo. Pengine tunafikia hatua ya kusema sasa shemasi ni kwa ajili ya kufua vitambaa ama vifaa vya meza ya Bwana, maana hata kwenye usafi wa siku ya maandalio hawaji. Ni kweli au si kweli? Hawaji, maana wanadhania kwamba eti wao wapo tu kwa ajili ya kukusanya sadaka. Si ndivyo ilivyo, eh? Tena anafanywa kwa kustukiza kwamba uko zamu ya mashemasi, kwa hiyo wewe ndiye utakayeingia na wahudumu. Ndipo anasema kumbe ni mimi, maana hata hiyo ratiba hakuwa nayo tangu wiki nzima ilipoanza. Na hivyo katika neno hili litoshe tu kutueleza ya kwamba shemasi awe ni mtu wa kuaminika, asiwe mwenye lugha mbili, badala yake hakikishe kwamba anakuwa na lugha moja. Na hawa wanapoingizwa katika utendaji wa kazi ni sharti wajaribiwe kwanza. Wanajaribiwa kwa namna gani? Pale wanaposhirikishwa katika majukumu mbalimbali ya kanisa, ikiwa watashuhudiwa na watu ya kwamba wafaa kutenda hivyo, basi ndipo waingizwe katika kitengo cha idara ya nini? Ya mashemasi. Lakini kitu kingine tumesema asiwe mtu wa kutumia mvinyo sana. Hii haina maana ya kwamba utumie mvinyo kidogo. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu ambaye sasa yupo karne ya 21 asidhani ya kwamba atatumia kidogo. Bwana asifiwe. Bali asitumie kabisa, maana Mungu hakukusudia iwe hivyo. Na kwa ajili hiyo sasa anapoingizwa katika utendaji wa kanisa la Mungu ni sharti ahakikishe ya kwamba haya ambayo yamezungumzwa hapa hayawi sehemu ya maisha yake kama shemasi. Lakini jambo lingine tukaona ya kwamba asiwe mtu anayetamani pato la aibu. Hivi pato la aibu likoje hivi? Nyosha tu mkono alafu useme, maana hili sio ubiri. Karibu.
Mla rushwa, mfanya kazi biashara za magendo.
Mla rushwa asiwe na biashara ya bangi,
Eh.
si ndio? Ama ana duka mahali fulani lakini ndani yake anauza na sigara. Huyo mtu hatakiwi kuwa hivyo. Kwa nini anazungumzwa asiwe katika hiyo hali? Ni kwa sababu anapaswa kwenda kuwatembelea washiriki ili aweze kuwasaidia. Ikiwa atakutana na changamoto kama hiyo, yeye asiwe miongoni mwa hiyo changamoto, maana atashindwa kufanya nini? Kusaidia. Na hii mambo yaende vizuri sasa, hana budi aepukane na haya mapato ya aibu. Lakini jambo lingine hapa anazungumza, miongoni mwa watu wanaoaminika kama mashemasi lazima awe mume wa mke mungapi? Ama mke wa mume mmoja. Kwa nini? Si mpango wa Mungu shemasi huyu anayeliongoza kanisa la Mungu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Maana ndoa ni baina ya watu wangapi? Wenye akili timamu. Bwana asifiwe. Na Biblia ikasema waishi nao kwa nini?
Kwa akili.
Na hivyo ukishindwa kuishi naye, maana yake wewe una nini?
Huna akili.
Imekaa sawa sawa?
Iko sawa hiyo.
Uishi naye kwa akili. Na ndio maana anapozungumza huyu shemasi awe ni mwaminifu, mstahivu, ahakikishe kwamba ikiwa ni mwanaume basi awe mwanaume wa mke mmoja, ikiwa ni mwanamke hali kadhalika awe mke wa mume mmoja, lakini ajue namna ya kusimamia watoto wake. Sasa kama haujafikia kiwango, Omba nguvu ya Roho Mtakatifu, maana ndiyo inayoweza kutiisha vitu vyote. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tutakapofikia kiwango cha kuwa watendakazi wema katika shamba la Bwana, hasa kwa kufikia daraja zuri ambalo kwa ujasiri mwingi katika imani ambayo Yesu Kristo ametupatia twaweza kuitenda katika ufanisi wake. Na baada ya kuyasema hayo, sasa nikualike wewe ambaye sasa umefahamu, yawezekana ni kijana, yawezekana ni mtu mzima, kama shemasi awe ni mtu ambaye hawezi kuwa na haya mambo yaliyozungumzwa hapa, basi anapaswa kuzingatia pia vitu ambavyo vitamwezesha kufanikiwa kufikia malengo hasa katika huduma ya nani? Ya Kristo. Miongoni mwa vifaa ili aweze kusonga mbele, kama pastor alivyotueleza hapo asubuhi, ni miongoni mwa maofisa wa kanisa lazima awe na Biblia yake na aisome na kuiishi. Kwani waweza ukawa nayo ukawa unaisoma lakini hauiishi jinsi inavyosema, badala yake ukawa unasafiri nje ya Biblia. Kwa hiyo huyu shemasi ama huyu mtu wa Mungu ambaye anaingia katika kitengo hiki ni sharti awe na Biblia yake na aisome, na sio kuisoma tu, badala yake yale anayoyasoma aweze kuyaishi, ili watu wanapomshuhudia waseme hakika huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu kweli kweli. Hata wanapokutazama unakuja katika malango yao waseme, hebu mtazame yule Nathanaeli anayekuja, ni Muisraeli kweli kweli. Maana siri za watu umezibeba. Unapozibeba hakuna anayesikia kutoka nje ya kwamba nilimweleza jambo hili, mbona nimelisikia. Kwa hiyo atakuwa na uhuru ikiwa kuna jambo la kushirikiana pamoja katika kuomba, basi huyu mtu anakuwa na amani, lakini pia anasonga mbele katika safari ya imani, kwani kusudi hasa la utendaji wa kazi katika idara zote ndani ya kanisa ni kwa ajili ya kusaidiana na kufaidiana ili tufike wapi? Mbinguni. Roho ya Unabii ni miongoni mwa kitabu ambacho anapaswa kuwa nacho na kukisoma ili kiweze kumsaidia katika mashauri mbalimbali na fafanuzi ambazo wakati mwingine waweza usizielewe vizuri kuhusiana na idara mbalimbali ama idara fulani. Kwa hiyo hicho unakuwa nacho. Zaidi sana kanuni ya kanisa. Kwa kuwa wewe ni miongoni mwa maofisa wa kanisa, unapaswa kuwa na kanuni ya kanisa ambayo itakusaidia katika kuongoza kanisa. Kwani imebainika ya kwamba yapo makanisa ambayo yenyewe yanasimama katika nini tu? Kanuni. Ukiwa nje ya kanuni, mambo yanafanya nini? Yanaharibika. Kwa hiyo kama shemasi wapaswa kuwa na kanuni ya kanisa. Mbali na hapo, vifaa vingine unavyopaswa kuwa navyo ni pamoja na kujua idadi ya mitaa ambayo umeigawanya ama imegawanywa, ili uweze kujua mpango mkakati namna ya kuwafikia na kuwatembelea, kuhakikisha kwamba ile orodha ya mashemasi ulio nao wewe kama shemasi mkuu usaidiane na mashemasi wengine uweze kuwafikia. Ikiwezekana sasa uwe na namba zao za simu ili umweze kupeana taarifa kwa ajili ya majukumu mbalimbali yanayotakiwa kutekelezwa. Mbali na hapo, shemasi huyu katika idara hii anapaswa kuwa na kabati la kutunzia vifaa vile vinavyowezekana kutunzwa ndani ya kabati, basi viweze kutunzwa. Vile ambavyo vinaweza kutunzwa katika makabrasha viweze kutunzwa, hali kadhalika pamoja na fomu ambazo pengine zitasaidia katika kuhesabia fedha ama sadaka inapokuwa imetolewa ndani ya kanisa. Vifaa vingine ni pamoja na kuhakikisha kwamba anakuwa na vifaa vya meza ya Bwana. Yeye kama shemasi na mashemasi wengine wakisaidiana, ahakikishe, je, vipo vifaa vya kutosha vya meza ya Bwana kulingana na idadi yenu? Na kama ndivyo ilivyo, je, mmeweka ziada ya wageni watakao kuwapo kwa siku hiyo? Bwana awawezeshe ili wahakikishe kwamba wanapoweka mipango mikakati, moja ya vifaa vinavyohitajika ni pamoja na hivi vya meza ya Bwana viwepo vya kutosha mahitaji. Lakini mbali na hivyo, vifaa vya ubatizo. Miongoni mwa hivyo kuna majoho ama mablanketi mnaita, kwa ajili ya kuhakikisha huduma hiyo inaenda kwa uzuri wa utakatifu. Na kifaa kingine ni faili la idara, kama mkuu wa shemasi ama Mashemasi katika idara hiyo wanapaswa kuwa na faili lao linaloweza kutunza kumbukumbu vizuri, kuhakikisha kwamba hakuna kitakachoweza kupotea. Hivyo ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinapokuwapo vitamsaidia shemasi huyu kuitenda kazi kwa ufanisi. Maana hata hivyo tumeitwa kila mmoja kuitenda kazi ya Bwana. Kwa nini? Kwa bidii. Na Biblia inatueleza atakayeifanya kwa ulegevu atafanya nini? Atalaaniwa. Kwa hiyo unapoingia katika huduma hii, wewe uliyechaguliwa katika nyadhifa hii ya idara ya mashemasi, hakikisha unakuwa na vifaa hivi ambavyo vitakusaidia. Kwa lugha nyepesi, mashemasi wote wanapaswa kuwa na Biblia zao. Bwana asifiwe. Wawe naongezea na kingine, na kitabu cha nyimbo za Kristo. Haleluya. Ili waweze kusifu Bwana, wajue na nyimbo ambazo zinaweza zikawatia watu moyo unapokutana naye kulingana na changamoto yake. Basi nyimbo kwa kweli sehemu ya ibada, basi uweze kuwa na kitabu hicho kitakachokusaidia kuimba wimbo kwa ufasaha na kwa uzuri wa utakatifu wa Mungu. Sasa miongoni mwa wajibu wa shemasi mkuu pamoja na shemasi mkuu wa kike na wa kiume akishirikiana na mashemasi wengine wote, moja ya kazi ambayo wanapaswa kuitekeleza ni kuhakikisha kwamba huyu shemasi mkuu anaitisha kikao cha mashemasi wote wa kiume na wa kike kila mwezi mara moja. Hapa huwa mnafanya mara ngapi kwa mwezi au baada ya miezi mingapi? Kila mwezi. Sasa anayeitisha kikao hiki ni shemasi mkuu wa kiume ama wa kike, ambapo watakapoitana kwa kikao chao ni kuhakikisha wanaweka mipango yao vizuri, wanahakikisha mambo yanayotakiwa kutekelezwa yanatekelezwa. Ikiwa ni kugawana mitaa watagawana, ikiwa ni kupangiana zamu watapangiana, ili kuhakikisha tu kwamba kila mmoja anawajibika kwa zamu yake. Na hayo yote yanaweza yakawezekana kwa kuitwa vikao kila mwezi na kuwekeana mikakati. Lakini wajibu wa pili, anapokuwapo huyu mwenyekiti ama huyu shemasi katika kikao hicho, yeye atahakikisha kwamba ndiye anayesimamia katika kikao hicho na anakuwa akishirikiana na mwenzake kama hayupo, ili kuhakikisha tu kwamba mambo yanaenda vizuri. Bali na hapo itawezekana kwa kuwa wataketi katika kikao hicho, wao wanapokutana wote kwa pamoja, basi wampate mratibu wao mmoja ama katibu wao atakayeratibu mipango yao yote ya mwezi, ya mwaka mzima, ili mambo yaende vizuri. Na hatimaye huyu anapokuja kwenye baraza la mtaa, amini baraza la kanisa, basi awe ni mmoja ya watu ambao kama mjumbe wa baraza la kanisa analeta ajenda ambazo tayari zimepitiwa na mashemasi wote na zikacheuliwa, zikachujwa, na zinapokuja huku sasa ni kwa ajili ya kupendekezewa zipite ama zisipite. Kama hazitapitishwa, basi warudi tena waziweke vizuri hadi pale zitakapokuwa zimewezekana na kuingizwa katika utendaji. Na hivyo hilo zoezi litafanyika kila mwezi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na asisahau ya kwamba huyu shemasi mkuu kama hayupo wa kiume, basi atambue kwamba yule wa kike awepo kwa ajili ya kuwakilisha mashemasi wote pale baraza la mtaa la kanisa linapokuwa limeitishwa. Kwa hiyo yeye ni mmoja ya wajumbe wa baraza la kanisa akiwakilisha mashemasi wengine wote. Yeye ndiye pia anayeweza kushughulikia nidhamu ya washiriki akishirikiana na hawa mashemasi wenzake. Mumekuwa ninyi ni mashahidi ndani ya kanisa, yapo mambo ambayo yanavunja heshima ya jina la Yesu Kristo, ama jina la Mungu linafanya nini? Linatukanwa. Yeye kama shemasi mkuu na mashemasi wengine anapaswa kuhakikisha kwamba anashughulikia nidhamu ya washiriki wote, na ndio maana tumesema awe mtu ambaye ni mstahivu, mvumilivu, mtu ambaye asiwe na kauli mbili, kwa kuwa atakutana na washiriki na kuzungumza nao katika kutatua mambo mbalimbali, basi apewe nafasi zaidi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuhakikisha kwamba anapokuja kwako kutafuta nidhamu ya kanisa, Basi usifiche neno, lakini yeye kwanza awe mtu wa kwanza kuongea na Mungu wake katika kutunza siri. Bwana asifiwe. Wajibu mwingine, huyu shemasi ndiye anayepaswa kutoa taarifa ya hali ya nidhamu ya kanisa kwa ujumla wake pale anapotakiwa kutoa taarifa, hasa mbele ya baraza la kanisa.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.